Habari ya leo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa SAVP TV. Nipende kukushukuru sana kwa kuchukua fursa yako tena kutazama kipindi hiki cha pekee. Kipindi cha kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima, yaani lesoni. Kwa muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, tutakuwa tukijifunza tena kitabu kingine kizuri ambacho kinakuja kwetu kikiwa na jina Waefeso. Ndani ya kitabu hiki kuna mengi tutakayojifunza. Kwa sababu hiyo, nipende kukualika kutafuta kitabu hiki mahali kilipo. Tafuta Mwadventista yeyote yule na kumuulizia kitabu hiki ili ukipate uweze kukisoma. Lakini sana zaidi, endelea kusikiliza SAVP TV kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Jioni hii ya leo mimi ninayekwenda kukupa utangulizi kuhusu kitabu cha Waefeso na somo la kwanza linaitwa Maombi Warioba. Na hivyo basi, kabla ya kuanza ufafanuzi huu, fumba macho yako tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu kwa jioni ya leo. Asante kwa kutupatia somo la pekee la Waefeso. Tubariki tunapojifunza kitabu hiki, tukuelewe kwa jina la Yesu, amina. Asante sana. Kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho kinazungumza nawe, kinazungumza nami, kinazungumza nasi sote. Ni kitabu ambacho kinakazia sana kuhusu umoja tulio nao ndani ya Yesu Kristo. Lakini basi kabla sijakupa utangulizi wa kitabu hiki, hasa katika somo la kwanza tutakalojifunza leo lenye kichwa kinachosema Paulo na Waefeso, ninapenda nikupe dokezo kidogo jinsi Injili ilivyofika Efeso. Biblia inatueleza mambo mengi ambayo tunajifunza katika kitabu cha Waefeso. Jambo la kwanza ninalotamani ulielewe msikilizaji na mtazamaji ni kwamba Paulo alifika Efeso alipokuwa akifanya safari yake ya tatu ya umishonari. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 na fungu la 18 tunaelezwa ya kwamba mwishoni mwa safari ya pili ya Paulo ya umishonari, alipokuwa akirejea kule Yerusalemu, alipita Efeso. Na alipopita Efeso hapa alifundisha, lakini hakuchukua muda mrefu. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 ndipo kinatueleza Paulo alipokuja Efeso rasmi kwa ajili ya kufanya injili mahali hapa. Na tukitazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na fungu la 31, Biblia inatuambia ya kuwa Paulo alikaa Efeso kwa muda wa miaka mitatu akifundisha neno la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 20 na fungu la 30 na 31, Biblia inatudokeza ya kwamba Paulo alihubiri Efeso kwa muda wa miaka mitatu. Na mara baada ya kuwa amehubiri kwa miaka mitatu, Paulo alipata kanisa. Kanisa lilianzishwa mahali hapa. Mara baada ya kanisa kuanzishwa, Biblia inatueleza ya kwamba Timotheo alikabidhiwa kanisa hili kulilea kama mzee wa kanisa, kulilea kama mchungaji wa kanisa hili. Kanisa la Efeso lilipoanza, Paulo aliliandikia barua baadaye. Na Paulo alipoliandikia barua baadaye, historia inaonyesha kwamba ulikuwa ni mwaka wa 62 ndipo Paulo alipoandika waraka kwa Waefeso, lakini yeye alikuwa Rumi. Wakati Paulo akiandika waraka kwa Waefeso, historia inaonyesha kwamba alikuwa Rumi. Na ushahidi mdogo ambao ninaweza nikakupatia ni pale ukitazama katika kitabu cha Waefeso, waraka wa Waefeso sura ya 3 na mstari wa 13, ambapo Biblia inasema ya kwamba basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo tukufu kwenu. Paulo anapozungumza na Waefeso na kuambia wasikate tamaa kwa sababu ya dhiki alizokuwa nazo, hizi bila shaka ni dhiki za kufungwa kule Rumi mwaka wa 62 alipokuwa akihubiri Injili. Kwa hiyo Paulo aliandika waraka wa Waefeso akiwa Rumi, lakini wakati akiwa Efeso kwa muda wa miaka 3 alipokuwa akifanya Injili, ndipo aliandika waraka wake kwa watu wa Korinto. Hivyo mpenzi msikilizaji, mara baada ya kuwa tumefahamu historia hii, ninatamani moja kwa moja tuingie katika somo hili lenye kichwa kinachosema Paulo na Waefeso. Paulo na Waefeso. Ndani ya somo hili la kwanza na hasa kwa juma zima, fungu hili litakuwa, kuna fungu litakalokuwa kiongozi kwetu. Na fungu hili ni Waefeso sura ya kwanza fungu la 9 na la 10. Waefeso sura ya kwanza fungu la 9 na la 10 litakuwa ni fungu kiongozi kwetu kwa muda wa juma zima tunapotafakari somo hili, na inasomeka hivi: Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Paulo anaandika kwa Waefeso, na kuna sababu inayomfanya aandike waraka kwa Waefeso. Ni kwa sababu mara baada ya kuwa amehubiri Injili alitengana nao kwa muda mrefu. Na alipotengana nao kwa muda mrefu, kuna baadhi ya mafundisho ya uongo yalikuwa yakinyemelea kanisa kidogo kidogo. Hivyo basi Paulo alaandika waraka huu kuwatia moyo wa Efeso kuzidi kudumu katika imani na kujua umoja walio nao katika Kristo Yesu. Sasa anasema akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye. Paulo anawaelekeza Waefeso, na kwa kuwaelekeza Waefeso anatuelekeza sisi pia kuweza kujua siri ya mapenzi ya Mungu. Hivyo basi jambo hili ni zito sana, kujua siri ya mapenzi ya Mungu. Mtazamaji na msikilizaji wangu, tunapozungumzia siri ni kitu ambacho kimefichika. Ni kitu ambacho kimefichika mpaka uelezwe vizuri ndipo unaweza ukaelewa. Sasa siri, Biblia Kiingereza, katika lugha ya Kiingereza tunatumia maneno mawili. Kuna kitu kinachoitwa secret ambayo tunatafsiri katika lugha ya Kiswahili siri. Lakini kuna jambo la pili linaitwa mystery. Jambo hili pia tunalitafsiri kama siri. Sasa secret, siri, ni jambo ambalo limefichika, lakini ukielezwa una uwezo wa kulielewa, yaani ukaling'amua, na baada ya kulielewa utakuwa umejua kilichomo ndani. Lakini tunapozungumzia mystery, hii ni siri ya ndani kabisa, ni siri ya Mungu. Ni kitu ambacho ni cha ndani, ambacho hata mtu akieleweshwa, kama hatakuwa na macho ya kiroho, kama hatakuwa na masikio ya kiroho, hawezi akasikia, hawezi akaelewa. Kwa mfano, wataalamu wa kilimo wana tabia ya kubadilisha mchungwa kuwa limao, na limao wanaweza wakabadilisha kuwa mchungwa. Sasa ile inaitwa kitaalam ni kupropagate, wanaita ni kupropagate. Ikiwa hauelewi vizuri jambo hili, wewe utashangaa tu kuona kwamba mti ni wa limao lakini machungwa yanatokea. Na unatazama, hata ukikodoa macho sana hauwezi ukaelewa mpaka ujue kanuni hii.
Sasa Paulo anaandika kwa Waefeso na kuwaelewesha ya kwamba Mungu alipomtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu, kupitia kifo chake tuliunganishwa pamoja. Na tulipounganishwa pamoja, jambo hili ni siri. Ndio maana katika lugha ya Kiingereza anatumia neno mystery. Ni jambo la ndani sana, hili ulielewe mpaka uwe na imani, mpaka ulipokee jambo hili kwa imani, ndipo tutajua siri ya Mungu. Na mara baada ya kuwa tumeelewa jambo hili, waraka wa Paulo kwa Waefeso inazungumza nasi na kutuambia ya kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna umoja tunaoupokea. Na ili tujue umoja tunaopokea, Paulo anatumia mifano minne. Paulo anatumia sitiari nne za kueleza jinsi ambavyo kanisa limeunganika ndani ya Yesu Kristo. Sitiari ya kwanza anayoitumia na ambayo tumeelezwa katika somo hili la kwanza ni kwamba kanisa linafananishwa na mwili. Waefeso sura ya kwanza na fungu la 22 na 23 anaeleza ya kwamba kanisa ni mfano wa mwili. Na ikiwa kanisa ni mfano wa mwili, anamtambulisha Kristo kama ndiye kichwa cha mwili. Na Kristo akiwa kichwa cha mwili, basi mimi pamoja nawe tunakuwa ni viungo. Sitiari ya pili ambayo Paulo anaitumia kueleza jinsi ambavyo tumeunganika ndani ya Kristo, anatumia sitiari ya hekalu. Kwa hiyo ikiwa kanisa ni hekalu, basi kila mshiriki, kila muumini ndani ya kanisa anakuwa ni mawe. Sitiari ya tatu anayoitumia ni sitiari ya bibi harusi, ya kwamba kanisa ni bibi harusi na Yesu Kristo ni bwana harusi. Na kwa sababu kuna mahusiano ya ndoa yanayoonekana katika kanisa baina ya watu wa Mungu na kanisa, basi mahusiano haya hayawezi yakavunjika kutokana na mafundisho wala kitu kingine chochote. Sitiari ya nne anayoitumia kulielezea kanisa, analielezea kanisa kama jeshi. Na anapolieleza kanisa kama jeshi, Paulo anawaandikia Waefeso, na anapoandikia Waefeso anatuandikia mimi na wewe ya kwamba tunapaswa kuwa hodari katika Bwana na kuvaa silaha zote za Mungu, na kwa namna hiyo tutaweza kushinda kila hila ya mwovu Ibilisi. Kwa hivyo kanisa ni kitu cha pekee sana, na tukitambua ya kwamba tunaunganishwa na kufungamanishwa katika Kristo Yesu. Maneno haya mawili, ndani yake Yesu Kristo au katika Yesu Kristo tunaunganishwa, ni virai vya maana sana ambavyo tunapaswa tuvielewe na tusivisahau tunapojifunza kuhusu Waefeso. Msikilizaji na mtazamaji wangu, jioni hii ya leo ninatamani tuangalie kama ambavyo somo hili limetuelekeza kujua jinsi ambavyo Injili ilipoingia Efeso, mwitiko ambao watu walikuwa nao na changamoto zilizotokea. Katika Waefeso sura ya katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na fungu lile la 14, tunaona ya kwamba wakati Paulo amefanya ishara pale Efeso, amehubiri, amefanya ishara, amefanya miujiza, kuna baadhi ya watu ambao walijaribu kuigiza miujiza ile aliyoifanya. Na hivyo Matendo ya Mitume sura ya 19 fungu la 14 nasema, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo. Kwa hiyo wao walijaribu nao kutoa pepo kwa jina la Paulo, na wakasema tunawaapisha kwa Mungu, tunawaapisha kwa Yesu Kristo na tunawaapisha ya kwamba mtoke. Sasa pepo wakawazidi, wakawapiga wawili. Na pepo wale walijibu na kusema ya kwamba Paulo sisi tunamfahamu, maana ni mtu wa Mungu. Yesu pia tunamfahamu, lakini ninyi hatuwafahamu. Hili linatufundisha ya kwamba kanisa Linaposimama katika kweli yake kufundisha, yeyote yule atakayejaribu kuigiza na kuleta mafundisho kinyume, ni kwamba huyo Mungu hatamvumilia, ni lazima atamshughulikia. Lakini jambo la pili tunaloliona ni katika Matendo ya Mitume sura ya 19 na fungu lile la 23, ambapo tunaambiwa mara baada ya Paulo kuwa amehubiri na watu wameamini, katika mji wa Efeso kulikuwa na mungu mke ambaye aliitwa Artemi, au kwa Warumi walimuita Diana au Diana. Sasa kuna watu ambao walikuwa wakiabudu huyu mungu Artemi, na walikuwa wakitengeneza masanamu, na masanamu hao waliokuwa wakitengeneza walikuwa wakiuza. Sasa Paulo alipoleta injili ya kweli hapa Efeso, kuna baadhi ya wauzaji wa vitu hivi ambao waliona ya kwamba wanapoteza soko, wanapoteza watu, na hivyo wakajaribu kusimama wakifanya ghasia kwa muda mrefu. Biblia haijakaa kimya. Daktari Luka amerekodi vizuri katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na fungu la 23. Wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Kwa hivyo tunapojifunza waraka wa Waefeso, tunakumbushwa pia kuona jinsi ambavyo kanisa linaposimama katika misingi ya kweli na kufundisha kweli, kuna baadhi ya manabii wa uongo watakaopoteza kazi zao. Kuna baadhi ya waganga wa kienyeji watapoteza kazi zao, kama ambavyo Demetrio tunaona hapa ya kwamba wakati Paulo akihubiri injili ya kweli Efeso na watu wanaamini, aliingiliwa na taharuki alipoona ya kuwa anapoteza kazi yake, maana aliona atakosa pesa, na hivyo akawashawishi watu. Tunaambiwa katika fungu la 28 ya kwamba waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Wakawa wanapiga kelele hivi wakifikiri wataleta ushindi. Mpenzi mtazamaji, nipende kukushukuru sana kwa kusikiliza kipindi hiki katika utangulizi wake, kuona jinsi Injili ilivyoingia Efeso na jinsi ambavyo haikuwa rahisi sana Paulo kuhubiri, kwa sababu alipohubiri alipitia changamoto. Lakini pia ni kushukuru kwa kuelewa ya kwamba waraka wa Waefeso ni waraka unaozungumza na kanisa na kutuambia ya kwamba tunapokuwa ndani yake Yesu Kristo tunafananishwa na mwili, tunafananishwa na hekalu, tunafananishwa na bibi harusi na tunafananishwa na jeshi lililoko vitani. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine tutakapoendelea kujifunza masomo haya. Ninakushukuru sana jioni ya leo na ninawashukuru sana vijana ambao wamewezesha kazi hii kuonekana, akiwemo Mtweve. Mungu awabariki sana na tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kuwa jioni hii umetufundisha neno lako, tunakushukuru sana. Ninakusihi ukambariki kila mtu aliyesikiliza na anayetazama SAVP TV. Bariki pia waliowezesha kipindi hiki kuruka. Kwa jina la Yesu, amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.